Sana leo mashambulizi ya Faisal Salum, Fei Toto pale katikati ya uwanja.
Kabisa, na nitarajia labda pengine kutokana na kuwa yeye anacheza peke yake bila kuwa na usaidizi wa mtu mwingine, labda pengine angekuwa na makosa mengi zaidi, lakini unaona riski ya mwalimu Didier Gomes da Rosa iliweza kulipa ama kumlipa, kwa sababu wale watu watatu wa mbele waliweza kuyahold mashambulizi kwa kipindi kirefu sana, haswa kipindi cha pili, na kuwafanya Yanga wasiwe comfortable, na ile comfortability ya Yanga ilipotea mara baada pia ya Mukoko Tonombe kutoka. Kwa hiyo kipindi cha pili Yanga walikuwa katika tempo ya chini na Simba walikuwa katika tempo ya juu. Kuna muda naona waliacha kupiga kubutua ile mipira na kutaka kupiga pasi na zilikuwa zinaanza kuonekana. Pengine labda changamoto ya kuuzoea uwanja, ndio maana kwa asilimia kubwa tunaona system ya Simba ilivyokuwa ina operate, lakini kwa namna moja ama nyingine plan ambayo mwalimu Didier Gomes imeweza kulipa kwa sababu wametumia aerial balls kwa kipindi kirefu, kwa maana mpira ya juu, lakini ni mchezo ambao sitaki kusema kama ulikuwa mzuri sana kuutazama kwa sababu ulikuwa na osha osha zilikuwa nyingi sana, yani kama piga ni kupiga zilikuwa nyingi sana, lakini ni mechi ambayo ilikuwa inakwenda kuashiria kitu kwamba tunacheza hivi kwa sababu tunataka kupata kitu fulani, hatuchezi hivi kwa sababu tunataka. Though Simba alilazimika kubadilika na ndio maana amecheza hivi leo, lakini bado naona comfortability ya Yanga katika eneo la ulinzi bado alishambuliwa. Unaona namna ambavyo alijaribu kuongeza makini mpaka dakika hizi za mwisho wanakuja kufungwa. Kwa hiyo tunaendelea tu kumpongeza mwalimu Didier Gomes da Rosa kwa sababu alichokifanya kimeweza ku work out. Unapongeza wachezaji wa Simba, jitihada zao zimeweza kufanya kazi, lakini kwa Yanga bado kuna watu ambao walipambana sana. Mtu kama Mwamnyeto leo alivaa uhusika wa mimi ni nahodha wa timu, yani alijiambia na alikuwa anasema mdomoni kwa mimi ni nahodha wa Yanga hii leo.
Yes.
Hii ni mechi ambayo sisi tunahitaji kuwa mabingwa. Though alivyokuwa anacheza, namna ambavyo alikuwa anazungumza, jinsi ambavyo alikuwa anahamasishana, inakupa majibu kama ni mechi ambayo ilikuwa hali ya juu zaidi. Angalia mara baada ya kutoka Mukoko Tonombe, Fei amerudi chini. Kuna muda pia unamuona kabisa ni kama vile mtu ambaye amekata tamaa, lakini bado kwa ile hamasa ambayo alikuwa anapeana, walikuwa wanarudi katika matukio, walikuwa wanarudi katika uwanja na kujaribu kurudisha momentum ya mchezo kwa wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri turning point ya mchezo ilianzia pale kwenye kadi nyekundu, lakini pia Yanga hakuwa na mchezo mzuri hasa kipindi cha pili kutokana na vile ambavyo walikuwa wanacheza, kutokana na pressure ya mchezo, kutokana pia namna ambavyo Simba alikuja kipindi cha pili kubadilika zaidi na kutaka kurejea kwenye njia yao, lakini wakiwa na pressure zaidi ama wanapiga pressure zaidi katika lango lao. Though hiyo ilikuwa ni mbaya sana kwa Yanga, walionekana kuchoka, naweza kusema hivyo.
Ndio. Sawa. Msikilizaji kupitia namba 0621107107 naona SMS zako. Octavian Galakwila anaambia wapo kule Madale Scout wanatusikiliza vizuri. Simba bingwa, hakuna ubishi, makombe yote mawili wameyachukua. Sana msalimie sana Salama Ngale. Hongera Simba kwa ubingwa, Yanga tumewabeba kwenda kimataifa ya haya Kimara kutoka Dar es Salaam. Na huyu hapa anasema naamini leo tumerudisha amani ya watani zetu, maana wakimshutumu Manara na hujumu timu, vipi leo wameshinda wataendelea kumshutumu? Anasema hongereni Simba kwa kutoa ubingwa wa FA na hii imeisha hiyo, tukutane ngao ya hisani. Wape salamu.
Imeandikwa hivyo hivyo.
Yaani hiko kicheko kimeandikwa humo.
Yaani hivyo yaani
Kimeandikwa, kwa hiyo inabidi na mimi niende nacho.
najua toni ya kicheko imebadilika.
Wape salamu Mpelembe Junior TZ hapa sema akiwa pande za Manzese Mafichoni. Shabiki bwana. Shabiki hatari. Anasema dada, namshukuru Mungu kwa matokeo, asante Simba, tuacheni nchi sasa tutambe mpaka msimu ujao. Innocent Deo Lihamba from Moshi Bar, Kitunguni B akiniandikia hivyo hivyo. Master Mtata mdau sugu nikiwa Mbezi Beach Makonde, naipata vyema radio bora. Anasema UFM U Live ndo kipindi changu na bila chenga nawapata vizuri. Asante sana. Anasema Simba mkali jamani, mamu wa 4G Kibeni Zanzibar.
Sasa mwalimu Nabi leo ameni surprise. Aina gani ya sabu ile?
Alikuwa anaenda kujilinda.
Wengine tunaletea Faridi Musa.
Kuna muda unabidi ufanye damage limitation.
Hapana.
Ile damage kweli. Ile damage.
Kwa sababu ukifunguka tunajua nini ambacho kinakwenda kutokea.
Yaani unaweza ukala mzigo wa kuni.
Unajua hapa kuna ushaikuona mtu yuko vitani afa anajificha na jani?
Sio kwa freestyle.
Ushaikuona mtu yuko vitani afa anajificha na tawi moja?
Yeah.
Utakuwa umejificha lakini unaonekana. Kwa hiyo kuna ka ground fulani hivi Yanga kama ukiwaona huko mitandaoni, red card kagoli kenyewe kamoja. Umeona iko ground. Lakini imagine hapa Mwalimu Nabi angekula tano hapo. Ndo angeijua hii kwamba ni Dar es Salaam Young Africans au Yanga. Kuna timu mbili.
Una?
Jichanganye, kuna Dar es Salaam Young Africa ambayo hiyo haipo hiyo. Watu wanaiita tu. Lakini Yanga ipo. Watu wanajichanganya tu Dar es Salaam Young Africa.
Wenyewe si wanapiga Yanga daima mbele. Yanga daima mbele.
Sasa pale ukitoka Kigoma mbele ni Burundi.
Watu saizi wanatafutana huko ndugu yangu, wanatafutana watu saizi huko. Kama wengine saizi kama alikata basi lake go and return, anaenda kabisa kituoni, jamani nipeni siti yangu. Kesho safari nataka nipumzike.
Sawa, turudi kwenye mchezo wenyewe. Hiyo ilikuwa ni chombeza chombeza za hapa na pale. Jafari, kipindi cha pili Simba waliamua pia kutulia, ama kwa hakika kipindi cha kwanza tuliona waliingia kwenye mechi ama mchezo ule wa nasema ngoma ambao walikuwa wanapigiwa na wakaingia. Of course kwa sababu kipindi cha pili pia walikuwa na advantage ya mtu, lakini mwalimu unaona alijaribu kuambia watulie, lakini still hawakuwa wale Simba ambao tumewazoea tukiwaona wakicheza pasi nyingi sana. Hata timu nyingine upande wa pili ambao ni Yanga nao walionekana hawaenjoy sana mpira. Unadhani pitch imeplay part gani katika hiyo?
Of course tusilete sana visingizio vya pichi. Kwa shauri mchezaji wa mpira ni sasa na mwanajeshi. Vita yoyote anaenda kupambana na uwanja wa vita, mara nyingi huwa hauna marembo. Uwanja wa vita, uwanja wa vita tu. Hakuna mchezaji anasema kwamba yeye anacheza kwenye pichi nzuri tu, pichi ya nyingine hawezi kucheza. Kila mchezaji anatakiwa awe tayari kwa vita. Vita maana yake ni uwanjani kwenda kupambana, huku 11 na huku 11. Of course Simba na Yanga ndio wamezoea na AZAM wamezoea viwanja ambavyo ni viwanja bora, lakini wanatoka wanakwenda mikoani kwenye viwanja ambavyo si vizuri sana na wanashinda vile vile. Kwa hiyo niseme tu ni part tu ya game. Young Africans alimuotea Simba katika mchezo wa kwanza na Simba safari hii naye amemuotea katika mchezo wa pili. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, isipokuwa mchezo wa leo ulikabiliwa zaidi sana na matumizi ya nguvu. Wewe umeona Kawambwa, faulo nyingi zimetolewa pande zote mbili, faulo nyingi sana.
Sana. Na nyingine refa amezimezea tu, ameona mbaya, alafu ya ni mbaya sana zile.
Amezimezea of course, shauri nini? Ametumia experience. Ukisema kila faulo, kila upige firimbi
Kuna watu wangemaliza watano leo.
na kweli, lakini ametumia tu kwamba yeye ana experience ya uwanjani kwamba wachezaji mpira usichafuka, wachezaji wana pressure kubwa. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa alafu nyingine anaziona za red card, lakini alikuwa anatoa yellow. Kuna incident hii ya Boko alitakiwa apewe yellow card, lakini hakupewa yellow card, akaenda kupata mwenzie au rafu ya mwisho akaonekana kiwiko akapata red card. Kuna vitu vingi ambavyo tuliviona wachezaji wanavamiana, lakini alitumia experience kutokana na jinsi gani hali ya mchezo alivyokuwa uwanjani, ule umati ulivyokuwa mkubwa uwanjani. Hakupenda ile kelele na shouting zile za mashabiki kuonekana kwamba yeye mchezo umemshinda. Of course amejitahidi kadri ya uwezo wake. Huu ni mchezo mkubwa, although kulikuwa na maneno maneno kabla hajaingia katika mchezo huu, wakati anapangwa anatangazwa, kulikuwa na maneno maneno, lakini TFF ilikuwa tough kwa maana kwamba ilisema refa aliyepangwa ndio huyo huyo ambaye atachezesha. Hatuna mamlaka, hatuwezi kumpa mtu mamlaka ya kusema kwamba refa fulani tumbadilishe kwenye mpira, hilo halipo. Lakini all in all ni kwamba Kigoma imeingia kwenye records ya mashindano ya FA kufanyika kwenye mji wao, na wamepokea vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo wao kujiandaa, wamejiandaa vizuri. Kushauri, tukizungumza pichi ya Lake Tanganyika, kulikuwa hakuna pichi wala kulikuwa hakuna majani, yani hakuna chochote, lakini wamefanya kazi kubwa kushirikiana na mamlaka za serikali ya mkoa pamoja na wamiliki wa uwanja, lakini vile vile TFF ilihamishia timu yake kule kwenda kuhakikisha kwamba wanasimamia uwanja unakuwa at least uweze kuwa na level fulani. Tumeona level fulani ambayo imeonekana leo, lakini niseme tu kwamba Simba leo kipindi cha kwanza haikutuonyesha ule mpira ambao wanacheza kila siku, mpira wa pasi, wa kupanga mashambulizi. Wameingia kwenye mtego wa Yanga wa mipira ya juu na mipira mirefu kwa dakika zote zile 45 za mwanzo. Kipindi cha pili sasa tumekuja kuona mabadiliko ambayo Simba wameyafanya kwa maana ya kucheza sasa katika system yao ile ambayo wanacheza kila siku na wakaweza kutengeneza bao. Yanga hawakucheza vibaya, isipokuwa naweza kusema kwamba red card imewafanya wa demoralize game, wakajikuta wanashuka chini kwenye kiwango chao, wanashindwa jinsi gani ya kurefill lile gap. Lile gap unaweza kufill ukiwa mko vizuri zaidi, lakini wameshindwa kufill gap lile ambalo wanalo, wakajikuta Simba wanatumia advantage ya lile gap Kuweza kucheza vizuri, kucheza katika system yao na hatimaye kuweza kupata goli. Niseme tu kwamba labda walinda milango leo kama walikuwa mapumziko wote wawili, mpira ulikuwa unapigwa ndefu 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 ndefu. Kwa hiyo hakukuwa na mashambulizi yale ambayo tuseme walinda milango walikuwa labda na heka heka kubwa zaidi ya magoli, zaidi ya goli moja ambalo limeingia kwa upande wa Young Africans. All in all, tunawapongeza TFF, bodi ya ligi na Azam Media kwa kuandaa mashindano haya kwa pamoja na kufanikisha leo hii kufikia tamati, ambapo kwa hatua hii tunawapa pongezi Simba Sports Club kwa kuweza kuwa mabingwa wa michuano hii kwa leo huko Kigoma.
Haya, Rashid Saif, tactical master. Kimbinu timu zote mbili zilibadilika kwa kiasi gani? Zilinyumbulika vipi? Hebu tupe sasa, maana kipindi cha kwanza ulituambia, kipindi cha pili ndo hiki tumekuja tumekishuhudia. Nani alimzidi mwenzake kimbinu kwenye kipindi cha pili? Obviously ni Gomez kwa sababu ameibuka na ushindi, lakini wapi ambapo alimzidi Nabi?
Yeah, unafikiri mimi nili assign eneo ambalo anacheza Tadeo Lwanga kama eneo ambalo lilikuwa lina hatari zaidi kwa upande wa Simba kipindi cha kwanza. Ni eneo ambalo nililiona lingeweza kuleta athari kubwa sana kwa upande wa Simba, kwa maana system ambayo mwalimu alienda kuiopt. Lakini tulikuwa tunajadili hapo wakati tunajiandaa kuelekea kipindi cha pili, nikasema kwa nini mwalimu asipunguze winga mmoja alafu akariski akabaki na kiungo mwingine katikati akawa hana upande mmoja winga. Nikasema the better way mwalimu angeriski kumtoa Faisal Salum kumshusha chini, then wengine wabakie kucheza kutokea pembeni. Na of course Mohamed Nasiruddin Nabi akaenda na option ile ile.